Asante sana. Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii na mimi ya kuchangia katika mswada huu muhimu sana. Kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa project hizi kubwa ya kimkakati ambazo zitasaidia sana katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu umekwisha sainiwa na mswada huu ni moja tu ya takwa la mkataba huu ili kufanya sheria zetu ziendane na utekelezaji wa mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema pia Watanzania wakifahamu kwamba katika project hii ya bomba la mafuta, mafuta haya si ya kwetu Tanzania. Sisi tunachotoa kama Watanzania tunatoa right of passage, maanake tunatoa ardhi yetu ili bomba hili litoke Uganda kuja mpaka Tanga kwa ajili ya usafirishaji kwenda katika pande zote za dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna faida nyingi sana ambazo sisi vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafaidika nazo, ukiachana kwamba rasilimali hii si ya kwetu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, tutapata ajira nyingi sana. Inakadiriwa ajira 6,000 mpaka ajira 10,000 zitazalishwa katika bomba hili. Lakini ifahamike wazi kwamba 80% ya bomba hili ziko Tanzania. Maana yake ni kwamba hata zaidi ya 80% ya ajira hizi possibly tukisimama vizuri serikali, maana yake ajira hizi zitatoka kwa Watanzania wenyewe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, rai yangu katika mkataba huu, basi serikali yetu ihakikishe inasimamia sana sana regulation zetu za local content ili kuhakikisha Watanzania ndio wafaidika wa kwanza wa ajira zote hizi. Fursa nyingi sana tutapata katika mkataba huu, Mheshimiwa Naibu Spika. Tutapata nafasi za usafirishaji na kusafirisha watu na mizigo, ajira katika huduma za ulinzi, ajira katika kuzalisha na kuuza mazao ya vyakula na mifugo, huduma za kupika vyakula na kutoa vinywaji baridi, kuna huduma za malazi ya hoteli na kuhifadhi wageni, kuna vifaa vya matumizi ya ofisini, kuna huduma za kuuza mafuta ya petroli na dizeli na nyingi nyingi. Hizi zote, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ajira ambazo vijana wa Tanzania tutafaidika nazo. Ushauri wangu kwa serikali katika mkataba huu, niwaombe sana serikali ili sisi vijana wa Tanzania tuweze kufaidika na fursa zote zitakazopatikana katika mradi huu, usimamizi madhubuti unatakiwa. Maana yake serikali ifanye juhudi ya makusudi ya kusimamia, ikiwa ni pamoja na kuweka maelekezo kwamba Watanzania wawe wanufaika wa kwanza. Katika mswada huu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna marekebisho mengi sana ya sheria ambayo yanatoa mwanya, kwa sababu mkataba huu ni wa kimataifa, kwetu sisi Watanzania kuweka equal grounds za bargaining za ajira kwetu sisi na watu wa kimataifa. Lakini serikali yetu ikisimama kidete, manake Watanzania, kwa sababu bomba hili zaidi ya 80% ziko Tanzania, manake tutakuwa wafaidika au wanufaika wakuu wa ajira zote zinazopatikana. Pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niiombe serikali, sisi vijana wa Tanzania hatukuwepo wakati miradi kama Tazara au Tazama inafanyika. Maana yake ni kwamba hatuna experience ya kutosha ya miradi mikubwa yenye nature kama hii. Niombe serikali iweke mkakati wa kuhakikisha inatumia mradi huu kuwa kama ground ya vijana kujifunza, ili sisi tunapokuwa tunaendelea kama nchi kupata miradi mikubwa kama hii, basi Watanzania tusiwe nyuma. Tuwe tumekwisha jifunza, tumepata uzoefu wa kutosha namna ya kusimamia, namna ya kutekeleza miradi hii, ili tuendelee kutekeleza miradi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala zima la CSR, CSR si katika kujenga tu majengo, ni pamoja na technology au knowledge ambayo watu hawa au kampuni hii inaweza ikatuachia vijana wa Tanzania, tukaendelea kurithishana vizazi na vizazi, ili miradi hii ya kimkakati inapoendelea kufanyika, basi tunaendelea kuisimamia kama wazawa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa.